Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa mafuta, sio kwa kitambaa, sio kwa chumvi, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai, simama uende, uwe na uzima, uwe na afya njema kwa damu ya mwana kondoo.
Hallelujah. Amen.
Sikiliza nikwambie, mafuta hayakumleta Yesu. Yesu ndiye mwenye kuleta mafuta. Ukiwa na Yesu na mafuta, ukiwa na Yesu na kitambaa, uwe na Yesu kwa damu ya mwana kondoo.
Amina. Amina.
Imeandikwa hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo yeye mafuta ya kufanyika, pasipo yeye chumvi haikufanyika, pasipo yeye vitambaa havikufanyika. Vyote vilifanyika ndani yake, na ndani yake ndimo mliokuwepo na uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya!
Amina.
Unanitishia mafuta. Ninaye mwenye mafuta sasa, ninaye.
Amina.
Jaribu, jaribu, jaribu uone na kupasua leo. Ukimwona mtu asemi ameni, ujue ndani yake kuna kitu cha tofauti.
Amina, amina.
Na kupasua leo.
Pasua, pasua, pasua.
Mafuta hayawezi kumleta Mungu. Mungu ndiye aliyetengeneza vitu vyote. Yesu sio aliletwa na mafuta. Yesu ndiye ameleta kila kitu. Hapo mwanzo nasema tena, hapo mwanzo nasema tena, hapo mwanzo nasema tena, kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika ndani yake. Ndimo mliokuwepo na uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, wala magonjwa hayakuiweza, wala kansa haikuiweza, wala ukimwi haukuiweza. Hapo mwanzo. Unanitisha, mwambie sitishiki. Ndio nimeanza sasa. Kama unachukia, chukua kilo moja ya misumari uimeze.
Amina. Ongezee na viwembe.
Unanitisha. Pigia mzee wangu makofi hapa. Alinipa kitu cha ajabu sana, kimeniongezea ujasiri wa kusukuma mchawi, wa kusukuma shetani na mapepo yake yote, na walaza chini kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Mzee akaenda hospitali, aliyopimwa akaonekana na kansa, akasema kansa na iacha hapa hapa TMJ, mimi naondoka na uzima. Kwa nini? Imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Nakataa magonjwa, nakataa balaa, nakataa laana, nakataa maskini, nakataa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ratokosha papa yala makaparabasa yala makaparabasa tata yandokosha papa.
Amina. Amina. Amen, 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 amen. Amina.
Hey!
Hallelujah.
Mwambie mwenzio unanitishia.
Yeah.
Eti nina maji ya nini? Na maji ya nini? Mimi ninaye mwenye upako. Mimi ninaye mwenye upako. Wewe si una maji? Katoto katayapiga teke pa, halafu yanamwagika. Tuone, halafu bahati nzuri shetani naye anakuja kama bundi juu ya bati, anaanza kutembea kaka kaka kaka. Unapiga simu unashangaa kwenye mtandao nakwambia namba unayopiga kwa sasa haipatikani, sijui utakuwa mgeni wa nani. Halafu ndio wamekujia usiku sasa, wanaitaka roho yako sasa. Lakini tuliyekuwa na Yesu Kristo, mwamba wa kale, mzee wa siku, simba wa kabila la Yuda, siogopi. Imeandikwa usiogope, usiogope. Imeandikwa Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya wale, watenda mabaya wale wanaokujaga usiku, wanakuja kama paka, wanakuja kama popo, ni waoga wale, ndio maana wakujaga usiku. Wakikujia usiku, waambie Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Anasema mfuate na kukanga kama biskuti sasa hivi.
Ndio uone. Fuata.
Sasa hivi utakuwa yupo. Unaweza ukaniona kadogodogo kale, yes ndio eh? Njoo. Utakutana na mwamba wa kale. Utakutana na mzee wa siku. Anasema msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Awagusaye ninyi anagusa mbona jicho langu. Utakutana, nitakwambia neno moja tu, imeandikwa, Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Imeandikwa, tazama niwapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui na kukanyaga kanyaga kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Wewe maneno hauwezi kusema. Wewe si muoga. Ni muoga kwa sababu gani? Hauna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu ndani mwako, nakwambia hakuna kitakachokutisha. Hakuna mchawi, hakuna jini, wote walikimbia. Waliokutana na Yesu Kristo, mashetani wote wakakimbia, wakakimbia, wakawa wanawaachia watu, wakakutana kina Petro, wamejaa uwezo wa Roho Mtakatifu, wamejaa neno la Bwana, watu wakaona, wakaanza kukimbia. Biblia inasema ya kwamba wakapaa. Haitoshi, sijakwambia habari za mtu mmoja mchawi.